Kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China ya Kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia hii leo. Bidhaa kutoka Afrika zimewasili katika bandari ya Qingdao chini ya sera mpya ya ushuru sifuri. Maonyesho ya magari ya China yafungwa huku yakivunja rekodi kadhaa za kimataifa, na polisi Guangzhou watumia roboti na teknolojia za kisasa kuimarisha usalama wa raia wakati wa likizo ya Mei Mosi. Kwa hizi na habari nyinginezo nyingi, jumuika nami Khamis Darwesh. Maonyesho ya magari ya China ya mwaka huu yamefungwa baada ya kuvunja rekodi kadhaa za kimataifa, yakionyesha ukuaji wa kasi wa magari ya umeme na teknolojia mahiri nchini China, huku yakivutia idadi kubwa ya wageni kutoka ndani na nje ya nchi. Ronald Mutie anaripoti.
Maonyesho ya kimataifa ya magari ya Beijing ya mwaka huu yamekamilika Jumapili baada ya kuvunja rekodi kadhaa za dunia, huku wageni wakionyesha matumaini makubwa kuhusu mustakabali wa sekta ya magari nchini China. Maonyesho hayo ya siku 10 yaliyoanza Aprili 24 chini ya kauli mbiu mustakabali wa teknolojia mahiri yaliweka rekodi mpya kwa ukubwa, yakichukua eneo la mita za miraba 380,000 katika kumbi mbili na kuonyesha magari zaidi ya 1450 ikiwemo uzinduzi mpya wa magari 181 na magari dhana 71. Kwa upande wa mahudhurio, yalivutia ziara milioni 1.2 zikiwemo takriban wageni 65,000 kutoka nje ya nchi. Magari ya umeme yalivutia sana wageni wa kimataifa.
It's actually nice to see most electronic cars here. So we don't have so much electronic cars in South Africa, where I come from. So it's actually amazing.
Maonyesho hayo pia yalionyesha aina mpya za magari, kuanzia magari rahisi ya burudani hadi pickup zenye muundo wa kisasa na hata vyombo vya angani vya umeme, yakipanua mawazo kuhusu usafiri wa baadaye. Kwa ujumla, sekta ya magari duniani inaelekea zaidi kwenye umeme na teknolojia mahiri. Takriban asilimia 80 ya magari mapya yalikuwa ya umeme, huku chapa za China zikichangia asilimia 60 ya jumla.
I'm most excited about self-driving cars, as they can free us humans from driving. And I also look forward to seeing more cutting-edge technologies, like flying cars.
Waandaaji wanasema maonyesho yajayo yatazingatia zaidi kupanua ushiriki wa kimataifa na kukuza dhamani katika mnyororo mzima wa sekta ya magari.
We expect China's auto industry to achieve coordinated integration in both complete vehicles and high-end components during its expansion to overseas markets. Through platforms like the Beijing International Automotive Exhibition, we expect to facilitate exchanges between domestic and international automotive technologies, brands and cultures, helping Chinese automobiles reach global markets more effectively.
Watalii wengi wa kimataifa wanapongeza kiwango cha juu cha usalama binafsi na uaminifu wa kijamii wanapotembelea China, huku nchi hiyo ikishuhudia ongezeko la utalii wa kuingia kufuatia upanuzi wa sera za kutotoa visa na kuboreshwa kwa huduma za utalii. Tom Wanjala na maelezo zaidi.
Takwimu rasmi zinaonyesha kuwa kati ya safari milioni 185 za kuvuka mipaka zilizorekodiwa na mamlaka za China kuanzia Januari hadi Machi mwaka huu, idadi ya safari za raia wa kigeni iliongezeka kwa zaidi ya asilimia 22 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Baadhi ya wasafiri wa kimataifa waliotembelea mkoa wa Guangdong kusini mwa China wanasema wanahisi salama kutokana na mazingira ya kijamii.
For me, the safety comes from the vibe and the atmosphere, and that is created by things like this, the people, the bars, the shops, all of that feeds into the vibe, and the vibe then makes you feel safe. If I'm in a hotel, I leave my phone on the table as like a place to say this is being used. You wouldn't dream of doing that in Europe, it just wouldn't happen.
You can go to a cafe or a restaurant and leave your everything on the table and just go. If you come back, then your stuff will always be there. That's in France, that's impossible.
Baadhi ya wasafiri walihusisha hali yao ya kujihisi salama na urahisi wa teknolojia na huduma za umma.
Taxis are easy to book via Didi, really easily, yeah, really easily. It's not been difficult at all.
Too much to see new people, new things, innovation you bring in your day-to-day life, and so much.
The power bank is easy to find, so you never feel like you are in danger, that you need to go home soon.
Because you can always rely on something else.
It is really interesting. What I found is it is very, very clean, safe, and the metro system is quite robust actually. It is a state-of-the-art facility.
In France, you always have to be really self-conscious. You really have to take care of your things. But here, it's like everyone takes care of you.
Mapato ya sinema nchini China yamefikia zaidi ya yuan milioni 550 kufikia Jumatatu asubuhi, ikiwa ni siku ya nne ya likizo ya siku 5 ya Mei Mosi, jambo linaloonyesha ukuaji mkubwa wa sekta ya burudani nchini humo.
Ukuaji huu wa soko la filamu umechangia pia kuimarika kwa utalii na biashara mbalimbali, ambapo watazamaji wa sinema wanapata punguzo maalum katika baadhi ya maeneo ya utalii, maduka na migahawa kwa kutumia tiketi zao za sinema. Serikali na wadau wa sekta hiyo wameanzisha programu mbalimbali za ruzuku na kampeni za kuhamasisha matumizi, hatua iliyosaidia kuongeza mapato katika sekta zinazohusiana kama utamaduni, utalii na huduma za chakula kufikia karibu yuan bilioni 7.8 katika kipindi cha likizo. Mwezi Aprili mwaka huu, China ilianzisha rasmi kampeni ya mwaka wa matumizi ya filamu China inayolenga kuvutia watazamaji wengi zaidi kupitia matoleo ya punguzo na matukio maalum ya sinema. Tangu kuanza kwa kampeni hiyo, jumla ya ruzuku zilizotolewa kwa watazamaji wa filamu zimezidi yuan milioni 350, hatua inayochochea zaidi ukuaji wa sekta ya filamu pamoja na uchumi wa nchi kwa ujumla.
Polisi katika jiji la Guangzhou, mji mkuu wa mkoa wa Guangdong kusini mwa China, wameanzisha mfumo wa kisasa wa doria unaojumuisha roboti wanaofanana na binadamu, ndege zisizo na rubani pamoja na skuta zinazojisawazisha zenyewe. Jacob Mogoa anaripoti zaidi.
Katika bustani iliyopo kisiwa cha Ersha, roboti mmoja wa polisi aliyefanana na binadamu alivutia umati mkubwa wa watu. Akiwa amevaa fulana ya usalama ya polisi, roboti huyo alitembea sambamba na maafisa waliokuwa doria, akionyesha mbinu za sanaa ya mapigano na kutoa ujumbe wa tahadhari dhidi ya utapeli kwa wananchi. Akitumika kama afisa wa uhamasishaji, roboti huyo hutumia mfumo wa matangazo ya mawasiliano ili kuongeza uelewa wa umma kuhusu mbinu za ulaghai.
Uwepo wa roboti wakati wa doria unawafanya wananchi kusimama nasi kwa muda mrefu zaidi na kuwa tayari kusikiliza ujumbe wetu wa tahadhari dhidi ya utapeli.
嘅人同我 哋一 齊做嘅話咧，啲 市民朋友會更 加願意 喺我哋身邊多停留，然後佢哋只有肯聽 多幾句宣傳呢方面嘅 知識嘅話咧，佢哋就唔會咁 容易俾人呃啦。
Hali hii inapunguza uwezekano wao wa kudhulumiwa.
Aidha, polisi wametumia pia skuta zinazojisawazisha zenyewe ambazo zimeundwa mahususi kwa maeneo ambayo magari na pikipiki haziwezi kufika kwa urahisi. Skuta hizo zina uwezo wa kufikia kasi ya hadi kilomita 20 kwa saa, hivyo kuwawezesha maafisa kufika haraka kwa watu wanaohitaji msaada.
公园里面的话，它是不能够 开机 动 车进来的。
Magari hayaruhusiwi kuingia ndani ya bustani hii.
就比如说，在 这个公园另外一头，如果有人向我们 求助的话，我们可以很快的速度去到他的一个身边。
Endapo mtu aliye upande mwingine atahitaji msaada, tunaweza kumfikia kwa haraka sana.
这里 面可能会 放一些应急 的一些物 资、救援用品。
Pia tunabeba vifaa vya dharura na uokoaji kwenye skuta hizi.
就比如说，如 果有求助 人他摔倒摔伤的话，我们可以 及时的 提供一 些现场的一些医疗救助。
Tukikuta mtu ameanguka au amejeruhiwa, tunaweza kumpa huduma ya kwanza papo hapo.
Vilevile, wakati wa likizo hiyo, polisi walitumia ndege zisizo na rubani kufanya doria za angani kwa kushirikiana na vikosi vya ardhini. Ndege hizo zilisaidia kufuatilia kwa wakati halisi mtiririko wa watu na hali ya trafiki, na hivyo kujenga mfumo wa usalama wa ngazi nyingi ulioboreshwa zaidi.
Bandari ya Qingdao katika mkoa wa Shandong mashariki mwa China imepokea shehena yake ya kwanza kutoka Afrika chini ya sera mpya ya China ya ushuru sifuri, ikijiunga na vituo vingine vikuu vya China katika kushughulikia bidhaa za Afrika zisizotozwa ushuru. Hii hapa ripoti niliyoiandaa. Bidhaa kadhaa za Afrika kwenye meli hiyo ya kwanza zikiwemo unga wa Flaspa kutoka Afrika Kusini na jojoba zilizogandishwa kutoka Misri ndizo shehena za kwanza kunufaika moja kwa moja na utaratibu huu mpya wa ushuru sifuri zinapoingia katika soko la China.
Baada ya sera ya ushuru sifuri kuanza kutekelezwa, kiwango cha ushuru kwa unga wetu wa Fluspar tunaouagiza kutoka Afrika Kusini kimepungua kutoka asilimia 3 hadi 0 kwa kutumia cheti cha asili cha upendeleo. Inakadiriwa kuwa tutaokoa karibu yuani 700,000 kwa mwaka mzima.
Kwa sasa bandari ya Qingdao inaendesha njia 11 za usafirishaji wa makontena kwenda Afrika, zikitoa huduma pana kwa masoko ya Afrika Mashariki, Afrika Magharibi na Afrika Kaskazini. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole nchini Ethiopia, Shughuli za mizigo zimekuwa nyingi katika wiki iliyopita, huku kampuni kutoka nchi mbalimbali za Afrika, hasa zile nchi 20 mpya zilizonufaika, zikiharakisha kusafirisha bidhaa mapema. Kiasi cha mizigo kimeongezeka kwa asilimia 65 ikilinganishwa na mwaka uliopita, huku bidhaa maarufu kama kahawa na maua yaliyokatwa zikiongezeka karibu mara mbili.
The products from the continent that will be exported to the Chinese market. Of course, they will create jobs in the continent. It's a win-win situation, and of course, this will be very much beneficial to the rest of the continent.
Sera iliyopanuliwa ya China ya ushuru sifuri kwa nchi za Afrika ilianza kutekelezwa mapema siku ya Ijumaa, huku shehena ya kwanza ya bidhaa zilizoagizwa chini ya utaratibu huu mpya ikikamilisha taratibu za forodha katika mji wa Shenzhen, kusini mwa mkoa wa Guangdong. Sera hii mpya ya ushuru sifuri imepanuliwa kwa nchi zote 53 za Afrika zilizo na uhusiano wa kidiplomasia na China, ikiongeza manufaa zaidi ya nchi 33 zilizoendelea kidogo ambazo tayari zilikuwa zikinufaika tangu Desemba mwaka 2024. Sera hii mpya inatoa viwango vya upendeleo kwa nchi 20 zilizobaki za Afrika kwa kipindi cha miaka 2, ambapo China itahamasisha kusainiwa kwa makubaliano ya ushirikiano wa kiuchumi kati ya China na Afrika kwa maendeleo ya pamoja ili kufanya ushuru sifuri kuwa mpango wa kudumu. Naam, kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China leo, Zakia Peng anatufahamisha jinsi panya waliorejea kutoka safari ya anga ya juu nchini China wameonyesha mabadiliko ya kitabia, huku mmoja wao jike akizaa vitoto vyenye afya duniani. Ugunduzi huo unawapa watafiti mwanga mpya kuhusu athari za mazingira ya anga ya juu kwa viumbe hai.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Watafiti kutoka chuo cha sayansi cha China wameona tofauti fulani katika tabia za panya ambao walikamilisha safari ya anga ya juu na kurudi duniani. Panya wanne waliotumwa kwenye anga ya juu ndani ya chombo cha anga ya juu cha Shenzhou nambari 21 na waliwekwa kwenye makazi maalum kwenye kituo hicho cha anga ya juu. Kati ya panya hawa wanne, mmoja jike sasa amezaa vitoto vyenye afya hapa duniani. Ili kupima athari zinazoletwa na mazingira ya anga ya juu kwa maisha ya panya, watafiti waliwapanga familia ya panya waliozaliwa na kukulia duniani kama kikundi cha mfano. Panya jike kutoka kikundi cha udhibiti hivi karibuni amezaa vitoto kadhaa. Watafiti kwa mtiririko huo waliweka chumba chekundu ndani ya vizimba vyao. Kupitia ufuatiliaji wa video ulioendelea wa saa 24, waligundua tofauti za kitabia kati ya kikundi cha panya kutoka anga ya juu na wale wa duniani. Naibu mkuu wa kikundi cha utafiti Bwana Wang Hongmei amesema watafiti waligundua kuwa panya wa kikundi waliotoka anga wamewaweka vitoto vyake ndani ya chumba chekundu. Alitumia pamba kuziba nafasi wazi kwenye chumba chekundu ili kulinda vitoto vyake. Kinyume chake, panya wa duniani alikuwa na wasiwasi zaidi. Alizaa vitoto vyake kwenye kiota kilichotengenezwa kwa pamba nje ya chumba chekundu. Kwa hiyo wanafikiri kwamba panya jike kutoka anga ya juu yuko wanajaribu kuzoea mazingira ya ardhini ambayo anajaribu kulinda vitoto vyake. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba baada ya kipindi cha kuishi angani, panya jike anaonekana kuwa na silika yenye nguvu ya kulinda watoto wake. Wakati huo huo, panya wa kiume anaonekana kuvumilia hali ya shida Kutokana na uzoefu wake wa hivi karibuni katika mazingira yasiyo na uzito. Kwa mujibu wa Bwana Wang, vitoto vyake vikikua wataendelea kuwaacha wazaliane kwa kufuatilia viashiria vyao vya kisaikolojia na biokemikali. Wanatarajia kuelewa athari za muda mrefu za mazingira ya anga ya juu kwa vizazi vingi vya mamalia. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Naam, mtazamaji, sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua kwa njia rahisi na ya kuvutia. Karibu tujifunze pamoja.
第六课，你的个子真高。
Mambo, karibu katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Leo tutajifunza jinsi ya kuandika herufi za Kichina. Tafadhali andaa karatasi na kalamu yako. Kujifunza herufi za Kichina. Tafadhali chagua herufi sahihi za Kichina kulingana na Pinyin, kisha fuatana na mwalimu kuandika.
的。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
小。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
长。
Niambie, ipi ni sahihi? Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
真。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
高。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza.
高。
Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
Tafadhali sikiliza rekodi na uchague jibu sahihi.
耳朵。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个，耳朵。头发。第一个，头发。眼睛。第一个，眼睛。鼻子。第二个，鼻子。手。第二个，手。
Kazi ya kufanya nyumbani ya leo ni kuandika herufi za Kichina. Na kesho tutaendelea kujifunza Kichina.
再见。
Naam, ni hulka ya kimaumbile kwamba kila kilicho na mwanzo kikosi kuwa na mwisho wake. Na kufikia hapa, mtazamaji, sina la ziada ila kuhitimisha kipindi cha Nuru ya Mashariki kwa siku ya leo. Lakini kabla sijaondoka, chukua hii. Yule asiyejua kujichagulia kizuri yeye mwenyewe katu hataweza kuwachagulia wengine. Mimi ni Khamis Darwish. Maasalam.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.